Sikiliza kisa hiki kilichotokea wakati wa uhai wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana mmoja ambaye alikuwa ni fukara sana, hali yake ngumu, mwenye dhiki, kula yake ya shida, mpaka akahangaike huko kutafuta vibarua huku na kule ndio apate hela ya kula. Yule bwana pamoja na hali yake ngumu alikuwa ni khamsu salawat, alikuwa ni swala tano, hapitwi na kipindi hata kimoja, wakati wote yuko msikitini, tena kwa muda wake. Akishaona kabisa huu muda msikitini, huyo kafika msikitini, ataswali suna zake, akimaliza hapo anakuja kuswali swala ya faradhi, akimaliza anafanya adhkari zake, huyo anafanya safari, anaondoka, anaenda kuhangaika tena. Pamoja na hali yake ngumu aliyokuwa nayo, huyu bwana alioa wake wawili. Katika wale wake wawili Mungu akampa watoto 18. Ni kisa maarufu sana, inawezekana watu wamesahau tu, tawakumbusha kidogo hiki. Mungu alimpa watoto 18 ndani ya wake wawili tu, lakini katika wale watoto 18 hakukuwa hata na mtoto mmoja aliyekuwa anajiweza kiasi ambacho anaweza kumsaidia mzazi wake. Wote wanamtazama yule bwana, na yule mwamba akikwama, wote wamelala na njaa. Yule bwana amekwenda na hali yake yeye, akaona hali inazidi kuwa mbaya, akaanza kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila akipomaliza kuswali anamwambia Mwenyezi Mungu, Allah ya Rabbi, na kuomba uniondoshee hali hiyo ufukara na umaskini, hali yangu ngumu, nina watoto 18, nina wake wawili, wote wananitazama mimi, watu 20 hawa. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, na kuomba na swali swala tano, na kuomba Mola wangu uniondoshe katika hali ya ufukara na umaskini, na mimi unifanye kuwa tajiri kama matajiri wengine wenye kusikika duniani. Yule bwana akawa anamuomba Mwenyezi Mungu hivyo. Miaka ikapita, Mungu hakukubali dua yake hii. Siku hiyo ameamka, amekwenda katika salatu alfajiri au salatu subhi. Anatoka katika sala ya subhi, anarudi nyumbani kwake. Akiwa barabarani, mawazo tele yamemjaa. Yule bwana akakumbuka jambo, akachukua mkono wake akatia katika mfuko wa kanzu yake. Alipotoka akatoka na dirham mbili amezikamata katika mkono wake, akaanza kuzitazama, akawa anajiuliza, leo nimeamka na dirham mbili hizi, lakini kuna watu 20 nyumbani, wote wananitazama mimi. Sijajua asubuhi hii watakula nini, sijajua mchana itakuwaje, sijajua jioni itakuwaje, na sijui kama leo nikitoka huko nitaka kwenda kama nitapata vibarua au la. Lakini mimi naswali swala tano na ninamuomba Allah kila siku aniondoshe katika hali ya ufukara na umaskini niliokuwa nao, lakini bado Mungu hajanikubalia. Ina maana Mwenyezi Mungu mimi hanisikii ninavyomuomba, au hanioni mimi mja wake ninavyoteseka na kupata shida. Tukio hili Ibilisi laanatullah akaliona. Baada ya kuliona Ibilisi akatamani kutumbukiza hila yake pale ili aweze kumpoteza yule bwana. Ibilisi akatokea kwa mbali, hali ya kuwa amepiga kanzu yake maridadi, akapiga na joho lake zuri, kofia yake na kilemba. Katika mkono wake wa kulia amekamata tasbihi, mkono wake wa kushoto amekamata fimbo. Ibilisi akawa anatembea anamtakasa Mwenyezi Mungu, anasema hivi: la ilaha illa Allah al-malikul haqqul mubin, la ilaha illa Allah al-malikul haqqul mubin, la ilaha illa Allah al-malikul haqqul mubin. Akipita karibu yako unajua ni nani? Ha? Mcha Mungu bwana, mwanachuoni. Na yeye ndio alichokuwa anakitaka, dhamira yake ndio ilikuwa hivyo. Basi Ibilisi akatembea mpaka alipokuwa yule bwana pale. Alipofika Ibilisi akamtolea salamu. Na baada ya kurejeshiwa salamu, Ibilisi akamuuliza yule bwana, anamwambia, shekhe wangu, mimi tangu ninatoka kule na kuona wewe bwana umesimama hapa barabarani unazungumza peke yako kama mwandawazimu. Hebu niambie, ni maswaibu gani yaliyokufika kiasi ambacho wewe unasimama barabarani kuzungumza peke yako kama chizi? Hebu niambie, inawezekana nikakusaidia japo msaada wa mawazo tu ukaondokana na tatizo ulilokuwa nalo. Shida nini?
Yule bwana akamwambia Ibilisi, hajui kama na Ibilisi, akamwambia shekhe, bwana, hali yangu ni ngumu sana, na dhiki na shida, kula yangu mimi ya kuhangaika mno, lakini naswali swala tano na ninamuomba Allah kila siku aniondoshe katika hali hii niliyokuwa nayo ya ufukara, lakini Mwenyezi Mungu hajanikubalia. Ndio ninajiuliza, ina maana Mungu mimi hanisikii ninavyomuomba au hanioni mja wake ninavyoteseka na kupata shida? Ibilisi alipokushaambiwa maneno haya akaanza kucheka kicheko kikubwa sana. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatufundisha tusiwe tunazitangaza tangaza aibu zetu. Sawa sawa, eh? Kila mtu mara mwambie, kila mtu haipendezi. Wewe kila siku hiyo hivi na hivi, hapana. Tusifiche aibu zetu. Unamwangalia, huyu hapa, huyu wa kwangu, huyu siri yangu hawezi kunitolea. Bwana ndugu yangu mzio nimekwama, najua wewe wa kwangu, nifanyie mpango bwana. Basi. Sasa Ibilisi alipoambiwa kavunja ahadi yake, alisema atamsaidia japo msaada wa mawazo ili yule bwana aweze kujikimu kutokana na tatizo lake. Lakini Ibilisi alipoambiwa hivyo, yule bwana akacheka kweli kweli, kacheka sana. Sasa anajiuliza, huyu shekhe kaniuliza na kaahidi kunisaidia, sasa baada ya kunisaidia ananicheka tena. Yule bwana akavunja ukimya, akamwambia, ina maana shekhe wangu wewe unafurahiwa na hali niliyokuwa nayo? Maana ulisema utanisaidia japo msaada wa mawazo, lakini nilipokuambia tatizo langu bwana unanicheka, kulikoni? Akamwambia, bwana mimi sifurahiwi na hilo tatizo ulilokuwa nalo. Kinachonichekesha mimi nikikutazama we bwana unavyolalamika na unasema unaswali swala tano na unamuomba Mola wako mpaka leo hajakukubalia, unakaa barabarani unazungumza peke yako kama mwandawazimu. Sasa nikikutazama nacheka kweli kweli, naona katika watu wajinga na wapumbavu duniani wewe unashika nafasi ya kwanza. Bwana akastaajabu, kulikoni? Mimi ambia kwa nini? Akamwambia ndio, shida hiyo uliyokuwa nayo wewe kama ningekuwa nayo mimi wala nisingepata tabu ya kusimama peke yangu barabarani kuzungumza kama chizi, kila mtu anione mie chizi. Kitu ambacho mimi ningekifanya, ningekwenda zangu kujiua nikafa. Alafu wale watu 20 waliokuwa nyumbani, yeye Mungu aliyewaleta duniani ndo atajua watakula nini wakati huo mimi nishakufa. Bwana akamwambia, nimekusikia shekhe wangu. Akamwambia, haya bwana, mimi ushauri wangu ulikuwa huo tu. Kwa heri. Huyo anaondoka zake. Alipofikia upeo ambao anajua kabisa yule bwana hawezi kuniona tena, Ibilisi akajibadilisha, akajiweka katika umbile lake sasa la kishetani. Kajiweka kiupepo upepo, afa akarudi pale pale alipokuwa yule bwana, hamuoni tena sasa. Kaja kishetani shetani sasa, kijini jini, kiupepo upepo. Akarudi kajibanza na mtazama tu. Ngoja niangalie hila yangu itafanikiwa haifanikiwi. Yule bwana akawaza, akawazua, akabawabu, akasema da, unajua maneno aliyoniambia yule shekhe muhimu. Ibilisi anatingisha kichwa anasema, naam, mambo si haya yanakwenda kwa mazuri bwana. Mimi kweli nikishakufa hakuna wa kuniuliza leo mume wangu tutakula nini, hakuna wa kuniuliza leo baba tutakula nini, hakuna. Wakati huo mimi nishakufa, yeye Mungu aliyewaleta duniani ndo atajua watakula nini wakati huo mimi tayari nishakufa. Kanipa ushauri mzuri. Yule mwamba akaifunga safari, akenda msituni mapolini mbali, akaukuta mlima wa majabali ya mawe, akaupanda ule mlima mpaka juu kileleni. Lakini ule mlima kwanza alipokwenda akautazama, akauona mlima mrefu kweli kweli, anajiuliza mlima huu mimi nitapandaje? Mlima mkubwa sana. Na yeye akili yake inampa, nikifanikiwa kuupanda mlima mpaka juu kule, alafu nikajitupa kutoka kule mpaka chini, umauti utakuwa umenifika hapa. Lakini mlima mrefu nitapandaje? Ngoja nijaribu, nikishindwa nitatafuta njia nyingine. Ibilisi yuko pamoja na yeye bwana, hamuoni, kaja kishetani tena, anaambia wala usipate tabu, mimi nitakupandisha mpaka huko juu. Basi yule bwana anapokanyaga, Ibilisi kaeka mkono wake anamnyanyua. Kila anapokanyaga hivi, anaposhika hapo hapo naye anamshikilia, kajikuta kapanda ule mlima kiwepesi zaidi. Alipopiga hatua tano baada ya kuwa kule juu, akapiga hatua tano kwenda kutazama ng'ambo ya pili ya lile jabali. Alipotazama ng'ambo ya pili, akakuta chini kuna mawe madogo madogo yamechongoa kule, kuna visiki vya miti mikavu viko shapu kweli kweli. Akapiga hesabu akasema, mimi nikijitupa mpaka nikifika kule chini, yale mawe yatanitoboa na kunipasua na vile visiki, umauti wangu utakuwa umeshanifika. Wale waliokuwa nyumbani, Mungu aliyewaleta duniani ndio atajua watakula nini wakati wameshakufa.
Basi yule bwana akajiangusha kweli. Kabla hajafika chini akadakwa pap, halafu akarudishwa tena juu mlimani, akasimamishwa, anatazama kule kule alikoangukia. Nyuma yake anasikia sauti inamwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yule bwana anaitikia salamu, lakini anatetemeka mwili mzima. Anajiuliza, nimekuja msituni nikiwa peke yangu, nimeupanda mlima huu nikiwa peke yangu, cha ajabu leo nadondosha na dako naulishwa, huyu ni daka ni nani? Lakini ili apate jawabu na ya maswali anayojiuliza, lazima ageuke nyuma amtazame huyo aliyomtolea salamu. Alipogeuka nyuma, anakutana na kiumbe wa ajabu. Kiumbe yule sura yake inabadilika badilika, huwezi kumchanganya ni kiumbe wa aina gani. Na kiumbe yule ana mbawa, na katika mbawa zake kumeandikwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yule kiumbe akamuuliza yule bwana, kaifa ya akhi, kulikoni ewe ndugu yangu, imekuwaje? Mbona unafanya jambo la hatari namna hii? Shida nini? Hebu niambie nikusikie, tatizo lako nini? Akamwambia, bwana, mimi hali yangu ni ngumu, na dhiki na shida, kula yangu ya tabu, nyumbani kuna watu 20 wananitazama, na swali swala tano, na muomba Allah kila siku aniondoshe katika hali ya ufukara na umaskini, mpaka leo Allah hajanikubalia. Nimeona leo suluhu yangu ni bora kufa hapa kuliko shida ya kulisha watu 20 waliokuwa nyumbani. Ala. Yule kiumbe akamuuliza, ataarifni, unanijua? Akamwambia, la, sikujui. Sikujui, na sijui umefikaje hapa, na sijui umejuaje kama mimi niko huku. Akamwambia, ana malakul mauti, mimi ndio malaika mtoa roho, na ndio mimi nimekuokoa wewe bwana, usidondoke. Unajua ni kwa nini? Akamwambia sijui. Akamwambia, nikitazama katika orodha yangu siku ya leo, wewe haupo katika watu wa kutolewa roho, na nikikutazama naona bado una miaka mingi ya kuishi duniani. Sasa hichi unachotaka kukifanya leo, ukidondoka mpaka ukifika kule chini, ni kweli utapasuka, utatoboka, utavunjika, lakini kufa hautokufa, kwa sababu sina ratiba ya kuchukua roho yako siku ya leo. Swala la Nabii Allahumma salli alayhi. Sina ratiba hiyo. Kwa hiyo una khiari, ukitaka kubaki katika hali uliyokuwa nayo baki hapo. Ukiona bora dhiki kuongezeke, dondoka, sikudaki bwana, lakini haufi. Yule bwana kaemewa, hana cha kufanya. Malakul mauti akamtazama, akaona huyu hana cha kusema, akamnyakua, akashuka naye, akamweka chini, akamwambia, hebu niambie sasa unatakaje? Akamwambia, sikiliza bwana, naomba ukamwambie Mungu kile ninachomuomba kila siku anikubalie, lakini akiona yeye hawezi kunikubalia kile ninachotaka mimi, wewe sio malakul mauti, ukishatoka huko naomba uje kuchukua roho, sina mpango wa kuishi duniani. Malakul mauti alishapewa maagizo yote na Allah. Akamwambia, wewe nisubiri hapa hapa, tulia kidogo. Akaluka malakul mauti huku mbawa zake zikitoa miale ya mwanga yenye kupendeza. Kazunguka, akarudi na majani matano katika mkono wake, akamkabidhi yule bwana. Akamwambia, umeona majani matano? Anambia, naam, nimeona. Kuna kijiji fulani jirani hapo kuna bwana mmoja tajiri sana. Akamwambia, si fulani? Ewa. Akamwambia, ndio huyo huyo. Ambia yule bwana na binti yake anaumwa, huu mwaka wa 10 yuko kitandani, sio wa kusimama wala sio wa kukaa, yeye ni mtu wa kulala tu na haja anamalizia hapo hapo. Sasa chukua haya majani matano niliyokupa, nenda nayo kapige hodi. Ukishakaribishwa mwambie hivi, baada ya kumtolea salamu na kukurejeshea salamu, mwambie nimepata habari kuna binti yako anaumwa huu mwaka wa 10 na mimi nimekuja kumtibia kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nenda kamwambie maneno hayo. Ukishakaribishwa, hayo majani matano, kila jani moja likate katika vipande viwili vilivyokuwa sawa.
Utakuja kupata vipande 10. Gawanyisha katika mafungu mawili ya vipande vitano vitano. Fungu la kwanza utaliponda, kisha utamkamulia yule binti atakunywa. Fungu la pili mchemshie, kisha mpe anywe. Baada ya kunywa, kaeni kiasi kama cha dakika 5 mpaka 7, angalieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kufanya maajabu gani. Yule bwana akachukua majani yake matano akaianza safari kuelekea kule. Alipofika katika kile kijiji mpaka nyumbani kwa yule bwana akapiga hodi akakaribishwa. Mashaallah, Mwenyezi Mungu kamkutanisha na yule bosi. Yule bwana akamtolea salamu. Baada ya kurejeshewa salamu, yule mwamba akamwambia bosi, bwana mimi nimekuja hapa, nimepata habari binti yako anaumwa huu mwaka wa 10 yuko kitandani. Mimi nimekuja kumtibia kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si ndio alivyoambiwa? Naye akasema vile vile. Akaambiwa karibu bwana. Alipofika ndani akakata majani yake yale vipande vile viwili, akagawa mafungu mawili ya vipande vitano. Ambia hii twange, ikatwangwa ikaletwa pale. Hii nenda kachemshe, kenda kachemshwa ikaletwa pale. Akamkamulia yule binti akanywa pale kitandani. Akachukuliwa ile iliyochemshwa, baada ya kuwa tayari ina vuguvugu, akamnywesha yule binti pale kitandani. Baada ya kumnywesha, wakakaa sasa wanatulia. Mganga hajui nini kinatokea, wala yule naye mgonjwa mwenyewe hajui kinatokea, wala baba wa mgonjwa hajui nini kitatokea. Wote wamekaa mabombombo tu. Baada kama dakika 5 yule binti akaanza kusheki pale kitandani, akaanza kutikisika na tikisika kweli kweli. Kule kwetu Ndengelekoni tunaita kugudema, kama mtu alopatwa na baridi vile, anatikisika kweli kweli, kitanda chote kinatikisika kile. Watu wametoa macho, hawajui nini kile. Yule bwana anaangalia tu, daktari mwenyewe naye hajui kitu, kapelekwa kama mzigo tu, wala kinachotokea pale hajui. Yeye kaambiwa angalieni Mungu atafanya nini. Basi yule binti kaanza katikisika kweli kweli, wanamtazama tu, wanamtolea macho. Yule binti alipokuja kutulia, ikamjia hamu ya kukaa kitako sasa. Akahisi kama vile anyanyuke kweli, akajinyanyua kwa tahadhari zote, akakaa kitandani. Yule mzee anastaajabu, binti yangu leo kaweza kukaa. Yule binti akasema, methali nimeweza kukaa leo, basi hata kusimama itawezekana. Akajinyanyua vizuri, kateremsha miguu yake tap, akanyanyuka kitandani vizuri, akasimama. Akasema, mashaallah, methali nimeweza kusimama, hata kutembea itawezekana. Akaanza kutembea kwa tahadhari sana, kama vile mtoto ambaye anajifundisha kwenda taratibu, ananyanyua mguu, anakwenda taratibu taratibu. Yule tajiri sasa ametoa macho, haamini kile anachokiona. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametakasika Mwenyezi Mungu mbora wa kuumba. Anakufanyia kitu hapo kwa hapo, akili yako haikubali, afu Mungu ndo anakuonyesha kwamba mimi ndio Mungu na nina uwezo. Idha arada shay'an an yaqula lahu kun. Mungu anapolitaka jambo uliambia tu kuwa na likawa hapo hapo, hakuna kuzungusha zungusha tena. Yule tajiri kabaki anatoa macho, haamini anachokiona. Yule binti akafurahi sana. Yule tajiri akamtazama mgeni wake, anafikicha macho mara mbili mbili, naota au niko mwenyewe kabisa. Alipojiridhisha anachokiona ndiyo sahihi, akamgeukia mgeni wake akamwambia, sikiliza, furaha iliyokuwa ndani ya moyo wangu nikikwambia kwa maneno huwezi kuamini. Binti yangu huu mwaka wa 10 yuko kitandani mpaka nishakata tamaa, najua siku yoyote atakufa, lakini leo ndani ya dakika chache binti yangu ananyanyuka na kutembea. Furaha niliyokuwa nayo ndani ya nafsi yangu imepitiliza. Ninachotaka kukwambia ili uamini kama nimefurahi mpaka kupitiliza, nusu ya utajiri wangu leo nakata na kupa wewe, itakuwa mali yako. Alikuwa anataka nini yule? Mungu anampa sasa. Kakubali Mungu. Bwana akaanza kumwandisia kitu fulani cha kwako, kitu fulani cha kwako, kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Akamkabidhi yule bwana. Mungu akamwambia bado, si ulitaka kufa kwa sababu ya utajiri? Tulia. Mungu akauongeza utajiri wake mara 10 mfano wake zaidi ya vile alivyopewa. Akawa ni bilionea. Mwenyezi Mungu akaanza kumletea marafiki kutoka sehemu mbalimbali duniani, wenye uwezo wao, wenye pesa zao, wanakaa vikao mbalimbali namna ya kuenyeza utajiri wao sehemu mbalimbali ya dunia, kueneza mabiashara. Si ndio leo wanakuja wawekezaji huko, toka Ulaya huko, wanakuja kuwekeza huko.
Kuongeza nini? Mali, utajiri. Basi na wao ndio hivyo hivyo. Jamaa, tutawekeza vipi tena kwa sehemu nchi fulani tukaweke kule tupate hivi mabiashara nini hivyo. Imekwenda yule bwana na hali hiyo. Tukumbuke alikuwa ni swala ngapi? Zikapungua tatu, zikabaki mbili. Akawa na swali salatu subhi na salatu al-isha, adhuhuri, alasri, magharibi, yuko busy hapa katika michakato fulani fulani. Isha anajua kasharudi kutoka huko katika mambo yake, anafika nyumbani sasa, anapumzika pale, akishamaliza kuoga, anaswali, anakula, analala. Hali ikaenda hivyo. Imekwenda yule bwana ikafikia mahala akirudi anatoka sana. Akifika nyumbani anakula, analala, na akiamka saa 4 asubuhi yuko hoi. Swala tano zikawa zimekufa kifo cha kawaida. Ikawa sasa yeye anadili sasa na dunia yake tu, kashasahau kwamba alikuwa na swali usiku na mchana. Imekwenda yule bwana, hali ikazidi kuwa mzuri zaidi, tajiri tena, hakumbuki Mungu. Kisa ni kirefu, ngoja tuingie katika main point, tufanye dua tuondoke inshallah. Tuseme inshallah. Yule bwana siku hiyo ameamka asubuhi, kwa jana yake alichukua mauzo kama ya wiki nzima hivi, akajaza katika gunia, jaza pesa nyingi mno, akashindia akalishona vizuri ile gunia. Sasa siku ya pili anataka achukue akahifadhi. Riwaya inasema anataka kuchukua fedha zake akahifadhi sehemu yake anapohifadhia fedha. Kwa sasa tunasema anapeleka wapi? Ewa, anapeleka benki. Sasa siku hiyo bwana akaamka akachelewa kweli kweli. Akasema da, leo nimechelewa sana, wenzangu watakuwa wananisubiri huko katika vikao vyetu. Sasa tutafanyaje? Na mimi ninahitaji kwenda kuweka pesa zangu, alafu ndo niwahi huko. Tafanyaje? Nikisema nipite njia kwa njia nitachelewa zaidi. Hapa inabidi nipite shortcut. Basi akachukua fedha zake akapachuka nyuma ya farasi wake. Yaani farasi kaikiwa sehemu maalum kabisa ya kubeba mizigo. Alipoweka begi lake la hela nyuma ya farasi wake, akaingia ndani sasa, akaenda akajiandaa vizuri, anarudi akampanda farasi wake. Anasema hapa sasa sipiti njia kwa njia, nitapita njia za jangwani. Lakini akasema jangwani kuna watu wanaitwa Arabiyu, yani wale mabedui. Wenyewe kazi yao wao kuporapora watu tu, kuporapora vitu tu. Hela nini ukiwake wanakupora. Akasema kuna mabedui wale kazi yao kuporapora, wanaweza wakanipora wakachukua pesa zangu. Nifanyeje? Lakini ngoja nipite huko huko, ila nitamchochea farasi wangu aende kwa kasi mno kiasi ambacho mtu akisimama mbele mimi namvamia na kwenda zangu. Basi yule bwana akamchochea farasi akawa anakwenda kwa kasi mno. Farasi anakimbia, vumbi linatoka. Unajua jangwani mti mmoja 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 mmoja. Sasa akitazama kwa mbali anakuta ile tiftifu ya njia panda, njia imekwenda huku, njia imekwenda huku, katikati kuna babu amesimama. Yule babu amevaa kanzu yake nyeupe, mvi zake zinang'aa, zinawaka mvi, yani nywele zake zishabadilika, zishakuwa nyeupe zote. Yule babu ana jambo anataka kumwambia yule bwana anayekuja katika farasi, lakini akimtazama yuko kasi kweli kweli. Anaona nikisema nimsubiri yule kumsimamisha atakuwa asimami yule. Sasa nifanyeje ili na mimi nina haja naye? Yule babu akaanza kusema naye yule bwana kwa ishara. Anamwambia wewe bwana uliokuja huko ukifika hapa simama, tafadhali naomba usimame. Anakwenda naye kwa ishara. Yule bwana anatazama anasema ehe, ndo wale mabeduni walikuwa anasema ndo yule sasa yule. Anamwambia bwana sina nafasi, naomba unipishe, naomba unipishe, naomba unipishe, sina nafasi. Anamwambia tafadhali bwana naomba usimame, tafadhali ukifika hapa simama. Yule bwana juu ya farasi akajiuliza mara mbili mbili, inawezekana ana jambo yule babu, ngoja nimsikilize. Basi alipofika pale akamsimamisha farasi wake, vumbi linatoka. Babu akamsalimia yule bwana aliyokuwa juu ya farasi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maana haki ya kusalimia ilikuwa ni yule aliyokuwa juu ya farasi amsalimie yule. Sasa kama mjaenda madrasa, shauri zenu. Maana wengine wavivu wa kwenda madrasa, waulizeni walimu wanajua. Mtume anasema yusallimu as-saghiri ala al-kabir wal maru ala al-qa'id wal qalilu ala al-kathir. Tajua wenyewe tafsiri yake. Umeona bwana? Babu kwa kuona huyu bwana ukashakuwa na haraka, ngoja nimsalimie bwana. Asalamu alaykum bwana. Yule bwana akaitikia salamu.
Baada ya kurejeshewa salamu, babu akamuuliza, wewe bwana, ndugu yangu nakusimamisha tangu unatoka kule unasema una haraka, hebu tatizo nini bwana? Akamwambia, undhur ala khisani, tizama juu ya farasi wangu. Anamuonyesha kwa ishara huko nyuma huko, tazama. Akamwambia, nimeona huko nyuma kuna hilo fuko. Akamwambia, fihi, ndani yake anukudi, kuna mipesa huko nyuma, na mimi nakwenda kuzihifadhi, nakataa mabedui wasije wakanivamia na kuchukua pesa zangu. Ala. Akamwambia, samahani bwana, naomba nikuulize swali. Hapo miaka ishapita mingi mno. Akamwambia, kwani wewe sio yule ambaye kuna mwaka ulienda msituni kutaka kujiua? Sio wewe? Hauna kufananisha. Akamwambia, ndio mimi. Mimi unanijua? Akamwambia, sikujui, hata ninastaajabu tukio hili nilikuwepo mimi peke yangu. Sasa nashangaa wewe umejuaje jambo hili? Akamwambia, unijui kweli? Akamwambia, sikujui. Akamwambia, subiri, utanijua sasa hivi. Alikuwa ni malakul mauti. Hapa sasa amekwenda katika umbile la binadamu aliyekuwa kamili, akajibadilisha akajiweka katika umbile la kiumbe yule walipokutana kule msituni, na mbawa zake zile zimeandikwa la ilaha illallah Muhammadur Rasul, sura yake yenye kubadilika badilika vizuri. Akamuuliza, raaitani, umeniona? Akamwambia, naam, nakuona. Raaituka, nakuona vizuri. Man ana, kama umeniona na kunitambua mimi ni nani? Anamwambia, anta malakul mauti, wewe ndio malaika mtoa roho ambaye tulikutana siku zile miaka ile katika lile jabali kule. Akamwambia, umejibu vizuri. Vipi hali yako ikoje sasa hivi? Akamwambia, hakika hali yangu ni nzuri, sina shida tena, sina dhiki tena, tajiri mkubwa, watoto wangu wale wakubwa wakubwa wote nimewapa mali, wadogo wadogo ninao mwenyewe, namshukuru Mwenyezi Mungu, nina utajiri kila pande. Akamwambia, umesema vizuri. Akamwambia, sasa nisikilize vizuri, siku zile wewe ulikwenda msituni kutaka kujiua kwa sababu ya dhiki. Sasa lile jambo lile uliotaka kulifanya kule mlimani kule la kufa, muda wake sasa ndio umeshafika leo tena sasa hivi hapa. Anamwambia, unasema? Ambia ndio hivyo. Yaani leo unavyoniona hapa ndio Mungu sasa kanituma rasmi kuja kuchukua amana ya roho. Anamwambia malakul mauti, nimekusikia bwana, lakini naomba nifikishe pesa zangu tu nikazihifadhi, kisha nitarudi hapa hapa uje kuchukua amana ya roho. Akamwambia la, Mwenyezi Mungu ananikataza ndani ya Qur'an sura ya 63 aya ya 9, ya 10 na ya 11. Msikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu. Mungu anazungumza na waumini hapa. Hazungumzi na watu wote wala hazungumzi na Waislamu wote. Anazungumza na waumini. Maana kuna waumini alafu kuna Waislamu. Muislamu anabaki kuwa na jina lake la Kiislamu, Ali, Abubakar, Saidi, Shuaibu, Jumaa, umeona bana, Yahya, Uthman, Suleiman, Khadija, Fatima, Ruqayya, anabaki kuwa na jina lake. Lakini muumini Allahu Akbar, Allahu Akbar, mbio anaelekea wapi? Mungu ndo anazungumza nao hao sasa. Ya ayyuhalladhina amanu la turhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, enyi mlioamini zisikusahaulisheni mali zenu wala watoto wenu mkaacha kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Yani Mungu akakupa mali ukaona mali zako ni bora kuliko Mwenyezi Mungu, Mungu anasema usifanye hivyo. Mungu akakupa watoto ukaona watoto wako ni bora kuliko Allah, Mungu anasema usifanye hivyo. Leo mtoto unakwenda kumsomesha international school, unalipa ada milioni 2, milioni 3, milioni 5 moja na lakini leo mtu anakuja msikitini na shilingi 100 mbovu. Mwingine anakuja na buku iliyochoka ndo anakuja kutoa sadaka anamletea Mungu. Mwingine haji na hela kabisa, anakwambia hali mbaya, lakini mtoto wake anasoma international school. Sio watoto zetu tunapeleka Kayumba, yeye anapeleka Siddiq, lakini msikitini atakuja mikono mitupu. Sasa Mungu anakataza, anasema usije ukaona mali zako ni bora kuliko mia Allah, usije ukawaona watoto wako ni bora kuliko mia Allah. Waman yafalu dhalika faulaika humul khasirun. Lakini atakayoyafanya hayo yepi?
Ya kushughulishwa na mali zake na watoto wake akaniacha mie Mola wake. Hao ndio wenye kupata hasara duniani na kesho akhera. Mwenyezi Mungu atunusuru na kupata hasara hiyo. Twende aya ya 10. Mwenyezi Mungu anasema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Mwenyezi Mungu anasema natoeni katika hizo hizo mali tulizokupeni kabla mmoja wenu haujamfika umauti wake. Akasema kumwambia Mola wake, ewe Mola wangu uniakhirishie huo mauti ambao umeshanifika, fa sadaka, nikatoe sadaka lau kidogo, wa akun minas salihin, ili nami niwe miongoni mwa waja wako watenda wema. Kuna watu watakapokuwa katika sakaratul mauti watatamani wapate japo dakika 5 ya kwenda kutoa sadaka au dakika moja tu, ili wapate kuwa waja wa Mwenyezi Mungu watenda wema. Lakini leo mtu unaweza kumpigia mtu kelele katika sadaka, lakini wala hasikusikilize wala hasikuelewe, akakuona wewe huna tu muda wa kufanya na huna kazi ya kufanywa. Kuna watu watatamani hivyo. Sasa Mwenyezi Mungu anasema anakata mzizi wa fitina. Aya 11, walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Katu abadan hatoakhirisha Mwenyezi Mungu nafsi ya mmoja yoyote pindi utakapomfika umauti wake, na Mwenyezi Mungu ana habari ya mambo yote tunayoyafanya katika hii dunia. Tumsalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo usije ukadanganyika ndugu yangu Muislamu, dunia ikakudanganya ikakushughulisha ukamwacha Mola wako. Leo tunataka tujenge msikiti hapa, msikiti mzuri wa kisasa, lakini watu wala washughuliki. Tunapitisha nayo kikapu, mtu anatoa 200, anatoa 100, anatoa shilingi 50. Tafika miaka 30 hatujaujenga huo. Lakini mfukoni kwake ana laki, mfukoni kwake ana laki 3, ana laki 4. Kwenye simu yake mtu ana milioni, milioni 5, milioni 10 zipo kwenye simu. Kumwambia Mungu basi ngoja nikatoe bana, nitoe japo 50,000, mtu anaona taabu. Mwingine akimwona Shempendo kasimama ndo anatengeneza mazingira kabisa, Shempendo bwana akisimamaga tu yeye huyu ana lolote atasimamia at least tutoe sadaka. Huyo mtu anaondoka, nenda. Ninachokifanya mimi alichokisema Allah, ya ayuha nasu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi watu ziokoeni nafsi zenu na ndugu zenu, ziokoeni na moto. Mimi nakutetea nafsi yako na moto, na kulingania uende peponi, unakimbia, unanichukulia poa, unanichukulia umenizoea, unanijua sana. Inna lillahi Waislamu. Malakul mauti akachukua roho ya yule bwana. Malakul mauti akaondoka zake. Yule bwana akawa ananing'inia pale katika farasi. Wakapita wenye kupita, wanamkuta yule bwana ananing'inia katika farasi. Walipokwenda kumgusa wanamkuta amekufa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Walipogusa katika begi, walipotazama wakakuta pesa, wakachukua wakamwacha mtu ananing'inia katika farasi. Wao wakaenda kugawana pesa kwanza. Na huo ndio utakuwa mwisho wa kila mmoja aliyeishi katika dunia kwa kuipenda dunia na kumwacha la ilaha. Ukiona umemwomba Mungu akupe utajiri, Mungu kagoma, mwambie Mungu nijalie riziki ya kula tu katika maisha yangu, nisiwe ninapita kuomba omba basi. Nieleweka vizuri eh? Uislamu, Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri kwa usikivu wetu na utulivu wetu. Mwenyezi Mungu atulipe badala.
Hayya 'alal falah.